Na Steve Nyerere, lakini nakusihi kwamba uendelee kutumia application ya Kwese iFlix. Ni application ambayo itakusaidia kutazama michuano ya Kombe la Dunia moja kwa moja kutoka Russia, lakini huwezi kuenjoy bila kutumia mtandao wa Vodacom. Na vifurushi vya Kwese iFlix video bado vinapatikana baada ya kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, ukiwa namba 4 unachagua kifurushi unachotaka. Niko na Steve Nyerere, tunataka tuongee mawili matatu kuhusiana na michuano ya Kombe la Dunia. Steve Nyerere, vipi bosi wangu?
Yes. Poa.
Kama kaa kuna michuano inaendelea mikubwa sana ya Kombe la Dunia, unafuatia?
Eh. Sasa wana michezo bwana, lazima tujue dunia nzima inafuatilia, nitashindwa mimi?
Okay, anyways, tumeona jana Nigeria wametolewa kwenye hii michuano. Unazungumzaje kwamba ni walikuwa na kiwango kibovu au tatizo umekutana na timu bora?
Nigeria sio timu mbaya, sio ni timu nzuri, hata hapo ilipofika imetutoa kimasomaso Afrika. Unajua hakuna kitu kibaya kama raundi ya kwanza tu pia umeshatolewa. Ile ni aibu, inaonekana ulikuwa hujui. Lakini umefikia awamu ya kwanza umecheza, umefikia awamu ya pili umewatoa, umefikia awamu ya tatu umecheza, umetoa, na imefikia tungefungwa kama 2-0, nayo ilikuwa aibu. Lakini tumeonyesha kwamba Afrika tulipokuwa tumedhamiria, umeshanielewa. Kwa hiyo mimi nataka nipongeze ndugu zetu, majirani zetu katika nchi za Afrika. Napenda nipongeze Nigeria, wanafanya vizuri. Wamefanya vizuri kwa kufungwa 2-1, sio dhambi sana, umeshanielewa.
Okay.
Sio dhambi sana.
Leo kuna mchezo unafanyika mwingine nahisi Senegal, Waafrika wengine wanaingia uwanjani. Hawa tuwategemee vipi? Wanaweza wakawaaga mashindano kama walivyokuwa timu zingine zilizopita au wanaweza wakatubeba kimasomaso wa Afrika?
Sio kila mimba itaharibika, ingine itazaa mtoto mzuri tu. Kwa hiyo tutegemee leo tunaweza tukapata mtoto mzuri tu, aidha wa kiume aidha wa kike. Kwa hiyo mara nyingi sana Watanzania tunategemea kwamba hii mimba inaweza kuharibika. Kama ya kwanza iliharibika, mambo ya Mwenyezi Mungu hayo. Hem, tusubiri mimba hii ya pili, labda Mwenyezi Mungu anaweza akamjalia Senegal akaingia.
Okay, unashabikia timu gani wewe?
Mimi sina timu yote ya Afrika ni timu yangu.
Anyways, zimetoka zote tufanye. Wewe unabaki na timu gani?
Nataka nikwambie kitu kimoja, tunaposema kombe la dunia, umeshanielewa, tunamaanisha tuna timu nyingi sana. Mimi sasa hivi siwezi kusema kwamba niko sijui hii. Mimi niko timu ya Afrika. Umeshanielewa? Timu za Afrika zote zikitolewa, umeshanielewa, na hama sasa. Naangalia, napiga anado, umeshanielewa.
Unahamia wapi?
Kwa hiyo bado waganga hawajaniambia niende timu gani, lakini mpaka sasa hivi niko Senegal.
Okay, kwa mfano ukiangalia timu zimecheza zote, unahisi timu gani inaweza kubeba na kombe la dunia? Ikawa bingwa.
Wote tuko jela, unaniulizaje gari gani itapita nje?
Steve, acha masiara.
Haiwezekani, haiwezi kuniuliza, wote tuko jela.
Okay, anyways, la mwisho kwamba tumeona kuna wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye michuano, wanafunga magoli mengi kama Harry Kane anatoka England, Cristiano Ronaldo anatoka Ureno, vile vile kuna mchezaji anaitwa Romelu Lukaku anatoka Belgiji.
Unaniulizaje gari gani?
Unahisi mchezaji gani anaweza kufanya vizuri kwenye mashindano na akachukua ubingwa?
Kwangu na Uafrika zaidi, Lukaku.
Lukaku atafanya vizuri.
Yes.
Okay, sawa, asante sana.